Yuko Adeyum Saleh Mohamed, jezi namba 13, mchezaji wa zamani wa Young Africans, hivi sasa akiwa ameondoka, alipita kwenye ile Yanga ambayo ilikuwa ikitajwa kama Yanga ya bakuli, pengine imebaki tu katika historia. Haya, amekwenda kuongezeka Abdallah Seseme. Adeyun, weka mpira ule bado, weka kambani Adeyun! Anafurahi kweli kweli, alikwenda kumalizia tu mpira, lakini Adeyun alishautumbukiza mpira ambao ulimshinda Mandingo. Moses Kitandu alichokwenda kukifanya ni kuhakikisha, kutazama namna ambavyo ilikuwa Adeyun aliupiga mpira, Mandingo akaenda kuweka mkono wake, lakini mkono wake haukutosha kuzuia shuti la Adeyun. Mpira ukibaki unazengea zengea, Moses Kitandu akaenda kutumbukiza. Mashabiki wamenyanyuka hao, furaha yao ni kuona kamba na kamba zimetikisika. Aliyefunga na kuweka uzani sawasawa ni Moses Kitandu. Mpaka sasa 1-1. Adeyun aliutumbukiza mpira kwenda kuzuia Mandingo. Moses Kitandu alichokifanya ni kutumbukiza tu mpira, na sasa 1-1, uzani uko sawasawa, goli moja Azimio moja.
Ni goli ambalo limezua utata na taharuki kwa pande zote mbili, lakini tayari shuti kali ama mpira huu wa kutenga ulikuwa tayari umeshatinga kwenye nyavu, kwa sababu ukitazama hapo kwenye picha ya mjongeo tayari ulishavuka kwenye ile line ya katikati. Ni goli ambalo linaenda kuhesabiwa kwa Adeyum, ingawa Moses Kitandu amemalizia. Utata ambao ulikuwa hapa kwa mashabiki ni kwamba alikuwa tayari Moses Kitandu yupo katika mtego wa kuotea, lakini goli hili limefungwa moja kwa moja na Adeyum Saleh, mchezaji mwenye uzoefu kweli kweli.
Tazama kwa picha za marejeo, mpira walitoka sawasawa kabisa sawia. Moses Kitandu, tazama namna wakati anatoka mpira tayari ulishanyanyuka, na mpira ambao ulikwenda kumzidi Mandingo haukuwa umevuka tayari ukuta. Alichokifanya ni kwenda kuumalizia tu Moses Kitandu.